Jina naitwa Moses Kamalik. Mimi ni mmoja wa wale viongozi ambao tumekuwa tukitetea Nakel Land, hii mradi ya Nakel Land. Sisi tunashangaa kama leaders ni nini hasa inafanywa, kwa sababu kuna orders ambao ziko active, na hizi orders ambao ziko active, nauliza kwa nini serikali inaenda kinyume ya orders. Ina kauli ile mambo ambao orders ambao zimepatiana. Ya pili pia tumeona ya kwamba wakati wanapoendelea kujenga wamechukua baadhi ya parcel land ya Ngaimurunya High School, that is 3 acres ambayo imeweza kufensiwa. Wamechukua about Ongata Rongai Primary School, wamechukua 14 acres. Ukiangalia Ongata Rongai Primary School in the last 15 years tayari walikuwa na plan ya kuweza kuexpand hiyo shule, na kuexpand hiyo shule walikuwa na mpangilio ya kuweka special school na pia kuweka another school, an addition school, ama kuweza kujenga ile mfumo ya kisasa ghorofa ili iweze kuwa na watoto wengi katika hii area yetu ya Ngaimurunya. Pia ukiangalia pia kulikuwa na mna nini na ile plan proposal ambayo ilikuwa imepitishwa na ikachapishwa for a technical school. Kulingana na sahii hatuna technical school, but how hiyo mpangilio ni kama national government hawataki kufuatilia na ni kama wako against that mpangilio. Msimamo wangu bado unasimama kwa sababu hii ni ekari ya 152 acres, na bado kuketi chini na serikali ya county na national government tuliweza kusema tuweze kuleta surveyors waweze kuja kuangalia na kudhibitisha mambo za coordinates na beacons ya kila institution, which tuliconfirm, na baada ya kuconfirm ikasemekana ya kwamba hatuna nafasi ya government kuweza kujenga wapi hapa. Sasa msimamo wangu ni ule ule tu, kwa sababu sisi hatungetaka hii place iweze kujengwa kwa sababu ilikuwa demarcated for education purpose, na wale wazee wa 1960s ndio waliweza kupitisha. Sasa sisi hatuwezi kuja tena tukaenda kinyume na ile hata public participation ambayo tulikuwa tumewaambia, walikana hiyo public participation. Sasa sijui kwa nini wanaenda kinyume ya nini ya hizo court order. Hasa sisi hatupingi mambo ya maendeleo, hatuko against the affordable housing, lakini kulikuwa na mipangilio ambao zilikuwa in place, na hizo mipangilio tungeomba serikali tafadhali, kama ni possible tuweze kujenga a TVET, a technical college hapa. Tukijenga technical college, that will be the first technical college in this our sub county. Number two, if it's possible waweze kuchange from the affordable housing, we can have the hostels, and these hostels zinaweza saidia watoto wa cooperative na watoto wa multimedia and other institutions. And then kutoka pale, kama ni possible, waweze kutujengea a special school for special kids, especially those at least who are suffering from cerebral palsy na from other condition. So that will be our prayer, and if tukiconsider hiyo, tunaweza keti chini then tuangalie vile tunaweza kuimarisha hii Ongata Rongai, because very soon we are going to be a sub county. So we want to be a sub county whereby at least we have our own land and then at least we can have our services. Sahii hatuna fire station, we can have part and parcel that land iweze kuhouse nini mambo ya fire station. We don't have a court, at least a high court in Kajiado North. With the population, we can have part and parcel of it to have a nini high court. So there are so many things that we may need in that land, and that's why we said we need a public participation that we can reason together and then we can come up with developments that at least zitakuwa channel kulingana na constitution na kulingana.